Pole bana kwa kwangu. Ai, ile mbaya ile. Hujaumia popote?
Sijaumia, niko poa.
Kuogelea unajua?
Ah, subutu.
We, sio parefu pale.
Parefu pale wameniwahi jamaa.
Unaenda kufanya nini?
Tulikuwa tunashoot.
Sasa unashutije pale?
Kwa shoot ka shoot filamu fulani.
Kwa hapo inabidi upige ukapitiliza au?
Toa sadaka, mshukuru sana Mungu. Unajua ile pale ile.
Eh, wengi washaumiaga ya hivi ile.
Noma, noma.
Hata Zanzibar wengi wanapotea hii.
Sema umeona ile simu pale ile, ai jamani kaka afanya kazi ya mpaka hata kutoa roho nini? Pale ndo kwenye hela zake sasa.
Sikwazi.
Kila la heri.
Asante bro.
Hii hapa ndio video ya kwanza kabisa ambayo inamuonyesha Mbosso akiwa uraiani kwa mara ya kwanza baada ya kupata ajali ya kudondoka na kuanguka baharini wakati anashuti video yake mpya. Sasa hapa kwenye clip ya kwanza bana, umeona kama anapiga story fulani hivi na akiwa na Adam Mchomvu pamoja na Meena Ally, na kupitia conversation hiyo bana, nimefanikiwa kusikia akisema kwamba hajui kabisa kuogelea mara baada ya Adam Mchomvu kumuuliza kama anajua kuogelea, kupiga mbizi, akasema eh bana, subutu, yani ni kitu ambacho hakiwezi kabisa. So alisema kwamba aliwaiwa tu kuja kuokolewa na wale jamaa ambao walikuwa around, kwa maana kwamba kama angechelewa kidogo huenda mambo yangekuwa tofauti kidogo, lakini pia alinusurika kuvunjika mguu kutokana na ajali hiyo. Na kwenye klipu ya pili bana, ndio unamwona Mbosso ameonekana kwa mara ya kwanza kwenye Simba Day bana, kwenye matayarisho na maandalizi ya siku ya Simba ambayo itakuwa ni tarehe 10 ama leo hii hapa. Sasa Mbosso bana ameonekana anatembea fresh, iko vizuri tu, ina maana kwamba ajali ambayo aliipata ilikuwa ni minor accident, wenyewe anakuambia, na ndio maana amefanikiwa pia kuonekana anatembea fresh na nini na nini. Lakini bana Meena Ally akawa anamshauri kwamba atoe sadaka sana, sababu kuteleza huko bana angeangukia kichogo ingekuwa ni habari nyingine tofauti, na kumpa mfano kwamba hata wengi wanaokufaga kule Forodhani Zanzibar huwa wanadondokea kichogo, yani pale nyuma, na ukishadondokea hapo bana huwa ni hatari sana, yani ukishagonga kichwa ubongo unaweza ukaathirika kwa nafasi kubwa kabisa, ama pia unaweza uka paralyze na vitu kama hivyo. Sasa kwa upande wa Meena bana akamshauri atoe sadaka, maana Mwenyezi Mungu alimuokoa na kitu kikubwa sana kutokana na ajali ambayo aliipata baada ya kudondoka majini bana. Sasa ni jambo la kufurahia kujua kabisa kwamba Mbosso yupo uraiani, Mbosso yuko vizuri na anaendelea na kazi zake kama kawaida, maana kuja kuperform kwenye siku ya Simba inamaanisha kabisa kwamba pamoja na yote ambayo alijitokeza, amepata fursa ya kuweza kurudi kikawaida, hajapata yani maumivu ambayo yanamzuia kuendelea na kazi zake, pamoja na kwamba mambo mengi sana yamezungumzwa, lakini Mbosso yuko fiti, yuko vizuri, yuko poa kwa mujibu wa hii video kama unavyoiona bwana.